Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah an yakuna rahmatan lil alamin. Sayyiduna wa habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ahbabi alkiram, ni furaha iliyoje kwangu mimi tena wakati kama huu kujumuika nawe ndani ya kipindi chako unachokienzi cha Ufahamu Uislamu. Nini Uislamu? Uislamu ni kujisalimisha. Uislamu maana yake ni kujisalimisha. Wa huwa li'tirafu bil-lisan, nayo inatambulika ama inatambulishwa kwa ulimi. Mja kuwa yeye ni Muislamu ni mja ambaye kwamba ameamini ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu na Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wake. Naye Mwenyezi Mungu Subhana anamwambia mtume wake huyu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ndiye mtume wa mwisho katika wale mitume 25 waliotajwa ndani ya Qur'ani tukufu, Qur'ani ikiwa ni chimbuko moja la sheria za Uislamu, basi ni Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama namna mitume mbalimbali wakiwemo wale ambao kwamba tulifaulu na kuweza kuwataja katika vipindi vilivyotangulia. Mwenyezi Mungu Subhana anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na yeye wa huwa fi Arafa, na yeye yupo kwenye kisimamo, fi qiyami Arafa, ndani ya kisimamo cha Arafa. Kisimamo cha Arafa ni kisimamo ambacho Waislamu wanapokwenda kuhiji Maka wanasimama. Anamwambia al-yawm akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Hii leo nimekamilisha kwenu nyie dini yenu na nimetimiza juu yenu nyie neema yangu na nimeridhia ya kuwa Uislamu ndiyo dini. Mpenzi mtazamaji, neema ziko nyingi sana hapa duniani. Mwanadamu Muislamu kupumua ni neema. Mja wa Mwenyezi Mungu kutembea ni neema. Macho kupepesa ni neema. Kuwa na afya ni neema. Kupata watoto ni neema. Kuoa ni neema. Kupata elimu ni neema. Kusafiri ni neema. Neema ni nyingi sana ambazo waja sisi wa Mwenyezi Mungu tumepewa kwa namna moja ama nyingine. Lakini neema ya Uislamu ndiyo neema ilozidi neema zote hapa duniani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu anamwambia kipenzi chake ambaye ndiye aliyekuja na Uislamu katika umma huu, umma wa mwisho, umma wake yeye Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amwambia al-yawm akmaltu lakum dinakum, hii leo nimekamilisha kwenu nyie dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu nyie neema yangu, wa raditu lakum al-islama dina, na nimeridhia kwenu nyie kuwa Uislamu ndiyo dini.
Kwa hiyo Uislamu ni dini ambayo kwamba una nguzo zake. Uislamu ni dini ambayo kwamba ina nguzo zake. Nguzo hizi ndizo nguzo ambazo kwamba zinausimamisha Uislamu. Kwa hiyo Uislamu huu na nguzo hizi zinaelezwa na aliyekuja nao Uislamu kwa walimwengu ambaye ni Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu ni kiongozi wa ulimwengu mzima, si mtu ambaye ana ufuasi mkubwa kwenye Facebook wala ana viewers nyingi kwenye YouTube ama ana likes nyingi kwenye Instagram. Hakuwahi kuwepo huko, lakini ndiye mwenye ufuasi wa mabilioni ya watu ulimwengu mzima, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wasiomjua wanamkejeli, lakini wanasayansi walio makini wanaoisoma historia yake mtume huyu sallallahu alayhi wasallam wanapata kutambua ya kwamba ni mtu ambaye kwamba hakuwa wa kawaida, na mambo aliyokuja nayo kwa wanadamu ni mambo yaliyo ya kweli na sahihi na wala hayana shaka ndani yake. Kwa hiyo mtume huyu sallallahu alayhi wasallam anasikiwa na mmoja wa wanafunzi wake ambaye ni sahaba wake Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhuma, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul buniya al-islamu ala khamsin shahadatin an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salah wa ita'i zakah wa sawmi Ramadan wa hajji albayti man istata'a ilayhi sabila. Alyawm Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasikiwa na Umar ibn al-Khattab na Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhuma akisema umejengwa Uislamu kwa mambo matano. Hii ni hadithi ambayo Waislamu wengi wanaitambua, lakini huenda kilichoko ndani yake mimi na wewe bado hatujafaidika kwacho, na ndio maana pana sababu ya wewe mtazamaji utulie tuli mithili ya maji ya mtungini, unisikilize vizuri sana ninayokueleza, kwani nahisi ya kwamba bila shaka yatabadilisha mwenendo wako. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema umejengwa Uislamu kwa mambo matano. Jambo la kwanza ni shahada, an la ilaha illa Allah, kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, wa anna Muhammada rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kisha baada ya hapo, wa iqami sala, na kuisimamisha swala, wa itai zaka, na kutoa zaka, wa saumi Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa haji albaiti man istataa ilayhi sabila, na kuihiji nyumba kwa mwenye uwezo wa kuiendea njia hiyo. Nguzo tano, na nguzo hizi tano, nguzo mbili zina msimu maalum. Funga Ramadhan ina msimu wake, na funga na kwenda kuhiji, nguzo ya hija vile vile ina msimu wake. Shahada mbili ni kukiri kwa moyo na kubainisha kwa ulimi. Hii kila Muislamu ambaye kwamba ni Muislamu kuitamka kwake ndiyo wajibu wake. Kisha na nguzo ya Uislamu na nguzo ya swala na nguzo ya kutoa zaka kwa mwenye uwezo. Hivyo basi, ndugu mpendwa mtazamaji, kwa ridhaa yako napenda tuizungumzie hii swala. Waislamu wanapomoka, wanainama, wanainuka, Wanakwenda hadi chini mara tano kwa siku. Ni yapi machimbuko yake haya? Ilo lazim mimi nduguyo katika Uislamu, nawe ndugu yangu katika imani, kuwa ni wajibu wetu sisi kumwangukia na kumpomokea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, as-salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqama ad-din wa man adamaha faqad adama ad-din, ya kwamba Uislamu ni nguzo ya dini, mwenye swala ni nguzo ya dini, mwenye kuisimamisha swala ameisimamisha dini, na mwenye kuivunja swala ameivunja dini. Ili uwe Muislamu hauna budi ni mpaka uswali, tena sio swala moja, bali uwe unaswali swala tano kwa siku. Ukifanya hivi basi hakika una kitambulisho tosha kuwa wewe ni Muislamu. Kuwa Muislamu sio kwa jina tu, kuwa Muislamu sio kwa mavazi tu, kuwa Muislamu sio kwa mwendo tu, bali kuwa Muislamu ni mpaka utekeleze yale majukumu ambayo dini ya Uislamu yamekutwika wewe Muislamu. Na mojawapo ya majukumu ni ibada hii nzima ya swala. Nini swala? Ikiwa swala ni nguzo katika dini, ni mpaka tuisimamishe. Na ni vipi tutaisimamisha swala? Ili tuwe tumesimamisha nguzo katika dini. Na iweje Muislamu awe atapata raha, furaha, utulivu, burudani katika moyo wake kupitia ibada hii ya swala? Na ni vipi Muislamu ataweza kuepushwa na machafu na maovu kupitia ibada hii ya swala? Swala ina utamu wake, lakini ni vipi tutaupata utamu huu wa swala? Tupate pumziko fupi, mpenzi mtazamaji, tuendelee na mada.